Ujenzi wa shule mpya ya sekondari Sakamwela tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ujenzi huu unahusisha majengo yafuatayo: jengo la utawala, vyumba vya madarasa 8 na ofisi 2, maabara 3 ambayo ni ya fizikia, biolojia na kemia, maktaba, chumba cha kompyuta na vyoo matundu 10, 5 ya wasichana na 5 ya wavulana. Ujenzi ulianza kwa awamu mbili, ambayo ujenzi wa awamu ya kwanza tulianza na vyumba viwili vya madarasa na hili jengo la utawala ambalo mpo hapa kwa sasa hivi. Katika kuadhimisha siku hii ya uhuru wa Tanzania bara, jumla ya miti 1230 inatarajiwa kupanda mahali hapa, na kati ya hiyo miti 30 ni ya matunda na miti 1200 ni ya kivuli. Shukrani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizi za ujenzi wa shule mpya. Shule mpya hii ya Sakamwela itapunguza wingi wa wanafunzi wa shule mama ya Ihanda Sekondari ambao kwa sasa ni 1154 na ni wengi kuliko idadi halisi kwa shule kubwa. Pia itapunguza safari ndefu kwa wanafunzi wanaotoka vijiji vya Sakamwela, Maroji na Nanyuni. Kwa kweli tunamshukuru sana, tunasema asante sana kwa awamu hii ya sita kwa kazi kubwa aliyoifanya na hasa kutupendelea sisi Wanaihanda.
Wananchi wa kata ya Ihanda wanashukuru sana kufika kwako. Hili jambo lililofanyika ndani ya kijiji cha Sakamwela ilikuwa ni ndoto.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni wananchi waliojumuika nasi katika kuadhimisha siku ya leo ya miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Sina mengi ya kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, basi naomba nikualike.
Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye yeye ametupa afya njema, lakini vile vile kwa kibali chake ametuwezesha tumekutana hapa tukiwa na afya njema katika jambo letu kubwa, jambo letu la muhimu sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sambamba na hili nitoe fursa hii kwanza kumshukuru kaimu katibu tawala na timu yake yote ya mkoa kwa kuweza kuandaa tukio hili kubwa na muhimu. Lakini kipekee niwashukuru wote mlioweza kushiriki hapa. Nimefurahishwa sana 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 na mahudhurio yenu. Kwa kweli nimefarijika sana kwa uwepo wenu, nawashukuru sana. Ndugu zangu wananchi mliopo hapa, mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, ndiye ambaye mimi namwakilisha. Kwa jina naitwa Farida Salum Mgeni, ni mkuu wa wilaya ya Ileje, lakini pia na kaimu wilaya ya Mbozi. Ndugu zangu ambao tumekusanyika hapa, tumekusanyika hapa kwa sababu ya maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wetu wa Tanzania. Lakini katika kuadhimisha miaka 63 tuna mambo makubwa mawili tunaangalia. La kwanza ni kuangalia ujenzi wa shule yetu, lakini cha pili ni kuweza kupanda miti. Yote ni muhimu na ni msingi sana, ni hatua kubwa sana ambayo tumefikia katika maendeleo ya nchi hii toka tulipoweza kupata uhuru. Kwanza nikianzia kwenye hii shule mpya ambayo ujenzi umeanza. Nichukue fursa hii kukupongeza mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Ileje pamoja na baraza lako la madiwani na timu yako yote ya watendaji kwa kuweza kuamua kuleta hizo fedha shilingi milioni 583,180 na shilingi 28 ambayo imekuja hapa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ambayo itakuwa na vyumba vya madarasa, itakuwa na maabara zote tatu, itakuwa na jengo la utawala, lakini vile vile kutakuwa na matundu ya vyoo 10 ya K na M, lakini bila kusahau Pamoja na lile jengo la ICT. Ni hatua kubwa sana na tunaelekea pazuri sana. Niwapongeze sana. Lakini kwa taarifa ambayo nimeipata, mnategemea ujenzi huo umekamilika tarehe 20 mwezi wa 12, si ndio? Leo tarehe 9, tubakisha siku 11. Na naamini kabisa wanafunzi wanatakiwa waanze Januari, si ndio? Ndio ndugu zangu, basi pambaneni, lakini kwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanatakiwa kuanza, basi ile idadi ya wanafunzi kama mtachukua form 1 na form 3, basi mhakikishe kwamba vile vyumba viwili vimekamilika kikamilifu kwenye tarehe hiyo, sababu inawezekana kwenye hiyo tarehe 20 shule nzima zikamilike, tusidanganyane. Jengo hata kuwezekwa bado tarehe 20 tutamaliza, sidhani, lakini mnaweza mkapambana angalau vyumba viwili vya wanafunzi vikapatikana na ofisi ambayo walimu watakuwepo kwa ajili ya kuanza kuwahudumia hao wanafunzi watakaokuja. Mimi niwatakie kwenye kila la heri kwenye ujenzi huu. Naamini kwa mipango na mikakati mliokuwa nayo mtafanikiwa. Lakini sambamba na hilo, nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 wanakijiji cha Sakamwela ambao walijitoa kwa dhati kabisa, kwa moyo mkunjufu na kuweza kutoa nguvu ya wananchi. Serikali kama serikali inaleta fedha, lakini fedha hiyo inawezekana isitoshe kwa namna moja ama nyingine, lakini tunapotoa nguvu zetu kama wananchi tunaweka akiba. Iwapo kama fedha haitatosha, maanake tunakuwa tayari sisi tumeshatoa mchango wetu kwa kuweza kukusanya mawe lori 40, kuchimba ile misingi ni thamani zaidi milioni 5. Ni hatua kubwa sana, ni jambo la kizalendo kwa kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitakapomfikishia salamu hizi kwamba wananchi wa kijiji hiki mmeweza kujitoa nguvu yenu katika ujenzi wa hii miundombinu ya vyumba vya madarasa pamoja na maabara na jengo la utawala kwa kukusanya mawe kuchimba msingi, atafurahi sana na naamini salamu zake mtazisikia. Hongereni sana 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 wananchi wa kijiji Sakamwela. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha miaka 63 ya uhuru, lakini wote tunafahamu harakati za uhuru zilipoanzia, na kauli mbiu inasema uongozi madhubuti na ushirikishaji wa wananchi ni muhimu katika kuleta mafanikio ya maendeleo. Nadhani ukiangalia kauli mbiu utaamini kabisa kwamba mwananchi anaposhirikishwa maendeleo yanapatikana kwa haraka sana. Ni mfano mzuri hapa tunao kwenye hii shule hii hapa ya Sakamwela kwamba wananchi walishirikishwa, waliposhirikishwa wakajitoa, wananchi wamejulishwa kwamba kuna fedha gani mmeletewa, fedha za serikali, lakini kwa ajili ya wananchi. Mmeweza kushirikishwa, mkajitoa, mkatoa nguvu ya wananchi. Hiyo ndio dhana kubwa ya uongozi madhubuti, lakini pia ushirikishaji wa wananchi ambao unaleta mafanikio makubwa katika maendeleo. Sasa uongozi madhubuti Mwenyezi Mungu sasa ametujalia katika nchi yetu ya Tanzania. Uongozi huu madhubuti uliasisiwa na baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akishirikiana na hayati Abeid Amani Karume. Nchi yetu imejengwa kwa misingi imara ya umoja na mshikamano ambayo umeasisiwa na viongozi wetu waasisi wa taifa hili. Tulifanikiwa kupata uhuru bila hata ya kumwaga damu. Mambo mengi tu yalifanyika, ikiwemo ushirikishwaji wa wanawake, ushirikishwaji wa vijana, lugha yetu ya Kiswahili, mshikamano, umoja wetu. Kina mama walipambana, akiwemo Bibi Titi Mohamed kutoka huko mkoa wa Pwani. Wote hawa viongozi walishirikiana katika Kudai uhuru ambao sisi tumeweza kuupata na leo hii umetimiza miaka 63. Lakini uongozi huu imara ambao uliasisiwa na baba wa taifa hili umeendelezwa na viongozi wote waliopita katika awamu tofauti, ikiwemo awamu ya pili. Tuliona mabadiliko makubwa yaliyojitokeza na ambayo yaliweza kuongeza hali ya saruani mpaka akatunga neno ruksa ruksa. Mambo mengi yalikuwa yamebadilika. Lakini vile vile baada ya hapo awamu ya tatu tuliona vile vile hayati William Benjamin Mkapa na yeye alifanya mambo makubwa, mageuzi makubwa, zama zake za uwazi na ukweli tuliona. Lakini awamu ya nne vile vile tuliona mabadiliko makubwa, barabara nyingi zilitengenezwa na nchi yetu iliunganishwa kwa kiwango kikubwa enzi ya Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini vile vile katika awamu ya tano sote pia tulishuhudia hayati John Pombe Joseph Magufuli, yeye pia alifanya mageuzi makubwa ya haraka sana, na tuliona miradi mikubwa ikiwemo mradi mkubwa wa bwawa la Nyerere lililoko Rufiji ambalo limetusaidia kupata umeme mwingi sana wa kutosha ambao tunaweza tukauza mpaka nje ya nchi, ambapo sasa miradi hii mikubwa aliyoianzisha tumeona mambo makubwa mazito na maono yote ya viongozi waliotangulia kupitia Rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama shupavu, mama bingwa, mama mwenye maono, mama anayelipenda taifa hili, halali usiku na mchana kuhakikisha maendeleo na mageuzi makubwa yanapatikana, na si mwingine ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nanyi mmeshuhudia. Nitawakumbusha kidogo, miaka ya nyuma tulipokuwa tunajenga vyumba vya madarasa, miaka ya nyuma tulipokuwa tunajenga zahanati, miaka ya nyuma tulipokuwa tunajenga maabara, tulikuwa tunajichangisha wenyewe wananchi. Lakini awamu ya sita Dkt. Samia Suluhu Hassan analeta fedha kikamilifu. Tunachofanya sisi wananchi tunachangia. Kama tumeanza kujenga boma, Dkt. Samia anatuletea fedha, tunamalizia. Lakini miaka ya nyuma maelekezo yanakuja, hakikisheni hapo shule imepatikana. Tulijenga shule za kata, tulikuwa tunachangishana wenyewe kwa wenyewe kujenga shule za kata, kutafuta wadau. Hizo shule za kata huko nyuma zikuwepo zikajengwa, lakini sasa hivi katika kata kuna shule na bado inakuja shule nyingine. Hiyo ni kazi ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Maana yake nini? Maana yake ni uongozi madhubuti. Maana yake nini? Maana yake ni ushirikishwaji wa wananchi. Maendeleo yanapatikana kwa haraka sana. Tumeona kwa kiwango kikubwa katika miaka 63 ya uhuru mageuzi makubwa ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii katika kuleta ustawi wa wananchi. Tumeona chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Mengi tumeona, maboresho katika elimu, maboresho katika afya, maboresho katika miundombinu, maboresho katika sekta ya maji, sekta ya barabara, sekta ya kilimo ndio usiseme, tunapata hizo ruzuku, pembejeo za ruzuku. Mambo mengi sana Dkt. Samia Suluhu ameweza kuyafanya. Kwa hiyo na sisi tuna kila sababu kwa nafasi zetu kama viongozi, kuanzia mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji yupo hapa. Mwenyekiti wa kijiji wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe kwenye kijiji maanake ni kama mkuu wa wilaya kwenye kijiji chako, au kama mkuu wa mkoa kwenye kijiji chako. Hakuna mkuu mwingine zaidi ya wewe mwenyekiti wa kijiji pamoja na serikali yako ya kijiji. Serikali ya kijiji ni serikali kamili. Serikali ya kijiji ina mamlaka kamili kwa mujibu wa sheria, lakini serikali ya kijiji ndio msingi wa serikali. Fedha zinatoka serikali kuu zinakuja halmashauri, halmashauri zinakuja huku kwenye serikali ya kijiji kwa wananchi wenyewe. Ndio maana kunakuwa na zile kamati, kuna kamati ya mapokezi, kuna kamati ya manunuzi, kuna kamati Ya ujenzi, mnakaa wenyewe mnapanga mipango yenu kutumia hiyo fedha chini ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Kwa mwenyekiti unapokuwa imara, uongozi wako ukawa madhubuti, hakuna janja janja, maendeleo yanapatikana na fedha ya serikali inaonekana.